Kwa hiyo tuhamie kwenye kioo sasa. Kwa tunajaribu kufupisha tu kwa sababu tuna mambo mengi. Kaweke tu hapo chini, kameshafika hapa. Kuna ka kioo hapo kadogo.
Hivi vioo viko aina mbili. Kuna kile kikubwa kabisa cha ukutani, alafu kuna hiki kidogo. Hiki kidogo ni kwa ajili ya kutembelea kwenye ungo na pia kutumia radi na pia kukupa aina ya pesa zinazohitajika hapa na kumtafuta yule unayekuwa umemhitaji.
Kwa hiyo hicho kioo kikubwa cha ukutani chenyewe kina uwezo gani wa kuona?
Hicho kinaangalia dunia nzima ambapo ni 666.
Nakumbuka siku moja kina Moni waliomba hapo, nakumbuka waliomba sana. Kwa hiyo dunia yote wanakuwa naiona kwenye hicho kioo.
Ndio.
Kwa hiyo hicho kidogo chenyewe ni kwa ajili ya matumizi tu.
Hiki kidogo ni kwa ajili ya matumizi, na pale unapokuwa umekosea basi utaletewa picha yako hapa
Inakuja hapo kwenye hapo,
na siku zako ulizobakiza zinakuja hapa.
zinakuja hapo. Kwa hiyo kama kuna mtu anatafutwa
Kama kuna mtu anatafutwa na chenye nacho kinatumika, na pia sehemu ambapo mkikuta kuna injili inahubiriwa kinawaelekeza mnakuwepo hilo eneo.
mnakwepa.
Ndio.
Unasemaje mzee Benja? Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kunaswa.
Ndio.
Tunawakamata kumbe wanaangalia ili eneo halipitiki. Nakwenda lazima kuwe na mawasiliano.
Ndio.
Kwa hiyo mtu kama anatafutwa, mnamtafuta, anaonekana kwenye hapo kakioo.
Anaonekana hapa, na hata hili janga la corona na lenyewe nalo na ambalo hili limetengenezwa na mwanadamu, lakini na flimasoni lipo na kuna hesabu zake ambazo ukizipiga inakuja 666.
Kwenye hiyo korona ukizipiga hizo hesabu inakuja 666.
Ndio. 66.
Kwa hiyo ni shambulio la wana. Sema kila kioo kilichoelekezwa kwangu, kilichoandikwa jina langu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sura yangu naificha kwa damu ya Yesu. Sio ovyo ovyo uokoke, sio mchezo mchezo tu kama unavyofikiria. Jana wakati tunaanza kuomba, mimi sikuelewa, lakini niliona mtu anadondoka. Kumbe mtu ametoka huko anakimbia hatari, anakimbia hatari. Kwa hiyo muda alizungumza kuhusu muda wa mkataba unavyokuwa.